أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. المحمود هو الله جل جلاله، والمصلى عليه هو سيدنا محمد وآله. فيا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم، وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. آمين آمين آمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
إخواني في الله، yalonenwa ni mingi na inafaa tuyazingatie kwa sababu kila nukta iko na mafuhumi pana na iko na maana pana kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Nitakuwa na nukta mbili peke yake, alafu kisha nitatoka katika kiti kwa sababu na wakati pia umeenda sana. Katika khutba amewazungumza watu wenye sifa mbalimbali. Mmoja akamzungumza, anaitwa nani wa kwanza? Sanguine. So Waarabu wanamuita Khumfushar, na yuko na kisa chake huyu. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa, yani alikuwa ni msomi, basi ni mjuaji naye kama huyo huyo Sanguine. Kila kitu aulizacho akijua, kila fatwa anayoiletewa anaifyatua, hakuna asiyokijua. Sasa kuna vijana walikuwa ni waerevu sana wasomi, wakalilahidhi lile kwa yule bwana, sema bwana, mbona kila swali unalomuuliza ukimletea swali la nahwu analo, la balagha analo, la fiqh analo, la usuli analo. Basi siku moja wakapanga wakasema, tumuulize swali, tumuulize kilma ambacho kwamba hicho kilma hakipo katika kamusi zote za lugha, wala hakipo katika maajim zote za lugha, wala hakijawahi kuzaliwa katika lugha ya Kiarabu. Hicho kilma tutakipata vipi? Asema tuchukue, yani kila mmoja achukue herufi moja katika jina lake, kisha tuunganishe sote, alafu tuzae kilima kimoja, alafu tumuulize nini maana yake. Sasa mfano mmoja anaitwa Khamis, tunachukua khair. Mmoja anaitwa mathalan Nu'man, tunachukua nun. Tuko vizuri sana. Wahakadha, huyu anaitwa Shuaib, tunachukua shin. Basi wakazaa neno linaitwa khumfushar. Basi akaja kwenye darsa akamuuliza shekhe, tuna mushkil, tafadhali. Kaambia kuna neno hapa limetutatiza, neno hili khumfushar nini maana yake? Sema oh, mashallah, khumfushari bwana ni mmea ambao kwamba uko unaota sana katika majangwa ya Yemen kule, na huu mmea bwana una asrari sana. Ngamia akila anapata maziwa mingi sana. Hata kuna mshairi mmoja katika Banu Tamim aliutungia shairi nyingi sana za kusifu, lakini mimi nitawasomea beti moja tu akaisoma. Lakini si hivyo tu, hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mmea huu aliusifia katika hadithi. Alipofika hapo, vijana akamwambia, tafadhali tafadhali Sheikh, kadhabta ala haulai kullihim fala takdhib ala rasulillah. Hawa jamaa wengine wote wamewasingizia urongo, usimsingizie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mmea umepata wapi Sheikh? Basi kuanzia hapo akawa anamuita khumfushar, na kisha baada ya hapo katika maajim za lugha akawa mtu ambaye kwamba yule mjuaji sana anaitwa khumfushar. Sasa wakati ambao kwamba tuko nao huu tupo katika wakati wa si jamu yake itakuwa ni vipi sasa? Khanaf sita hata si jamu yake inakuwa vipi manake? Haya, lakini manake hatupo na khumfushari mmoja, tupo na makhumfusharati wingi sana. Tumtie katika jamu al-alif wa ta, tumtie katika nini? Jamu al-alif wa ta. Unajua alimamu Zamakhshari rahimahullahu ta'ala, watu walimpiga vita sana mpaka watu wakapanga kumuua. Sasa akaja akatoa biati akasema, inna qaumi tajamma'u wa biqatli tahaddathu fala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Kwa sababu kila jamu ni muannath. Kwa hivyo hao hatuatia katika jamu al-alif wa ta. Taban.
Wallahi, wakati ambao kwamba tuko nao, tuko na wakati mgumu sana, na umma wa Kiislamu unapita katika zama ngumu sana, zama ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizitabiri kabla ya miaka 1400. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Abu Daud katika sunani yake, yushiku al-umamu an tadaa alaykum kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha qala qailun amin qillatin nahnu yawma idhin faqal bal antum yawma idhin kathirun walakinakum ghutha'un ka ghuthai as-sayl walakinakum ghutha'un ka ghuthai as-sayl wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum wala yaqdhifanna fi qulubikum al-wahn qalu wama al-wahnu ya rasul Allah qala hubbu ad-dunya wa karahiyatu al-maut. Hadith adhim hii, Mtume anasema yushikul umam, huko mbele mataifa yatafikia kiwango, yatakusanyikana yote, mataifa yote kuangamiza nyinyi ama kuelekeza silaha zao kuangamiza nyinyi Waislamu. Kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, kama vile sisimizi wanavyoitana kukishambulia chakula sahani kilicho kwenye sahani ama pahali pengine. Yani itafikia wakati mataifa yote itakuwa mishale yao wanaielekeza katika umma wa Kiislamu. Mmoja katika masahaba akauliza, amin qillatin nahnu yawma idhin, tutashambuliwa na mataifa yote kwa sababu siku hiyo tutakuwa, yani katika enzi hizo tutakuwa ni wachache? Mtume akasema la, bal antum yawma idhin kathirun, nyinyi zama hizo mtakuwa ni wingi. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni wingi lakini mtakuwa ni takataka kama zile takataka ambazo kwamba zinazotanguliwa na zimba la maji wakati yanapoanza kumiminika. Subhanallah. Kisha Mtume akaendelea akasema, wala yanzi'anna Allahu, na hakika atavua Mwenyezi Mungu min suduri aduwikum, kutoka katika vifua vya maadui zenu, almahabata, hofu, watakuwa hawana haiba na nyinyi Waislamu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu anatokea mwandazimu mmoja asema ar-rasulu basharun kalbashar, Mtume binadamu tu kama mimi. Aeleza matukio ambayo kwamba yanatukia hivi sasa, na hakuna wakati ambao kwamba hadithi hii imedhihiri uwazi ambao kwamba hauna chenga kama katika zama zetu hizi. Sisi Waislamu duniani tuko zaidi ya bilioni 2. Mtume asema siku hiyo mtakuwa ni wingi, lakini mtakuwa ni ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa ni takataka kama takataka za zimba. Hivi sasa Gaza sasa ni muda gani inapigwa vita? Mwaka sasa na miezi kadhaa, Gaza, kitongoji cha Gaza kinapigwa vita, kinauliwa mauaji ya kimbari. Ni nani ambao kwamba anaweza kuwatetea wale wanawake na watoto wadogo na watu wasiojiweza ambao kwamba wanauawa pale Gaza? Ni watu zaidi ya bilioni 2, hakuna hata mmoja anaweza kujitokeza. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke wa Kiislamu anafunuliwa baibui, anafunuliwa hijab, Mtume anatangaza nini? Tangaza jihad. Lakini sasa hivi ndugu zetu wa Gaza wanauawa ala mar'a wa masma'i alalam, lakini hakuna hata mmoja ambaye kwamba yastatiu an yuharrika sakina. Lakini si hivyo tu, watu ambao kwamba wanaowashambulia ndugu zetu ni watu ambao kwamba kabla ya miaka kadhaa walikuwa ni akalia, mpaka sasa ni watu wachache, ni watu wachache kabisa ambao kwamba hawana idadi yoyote, lakini ndio wanaomiliki nini? Ndio wanaomiliki ulimwengu. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl. Lakini si hivyo tu, Wanatokea baadhi ya watu kulingana na mafuhumi mbovu ambazo kwamba tulizoelezwa hapa na Sheikh Uthmani, wanasema wale watu wana haki ya kushambuliwa, wana haki ya kuuawa, wale ni makhawarij, wale ni makhawarij. Ilibidi waendelee tu kusarenda na kushumu miguu na nyayo za Netanyahu na Waisraeli. Kwa nini wao walianza kushambulia? Hajui ya kwamba hii dola imekuja kusimikwa katika nchi ya watu, wamekuja kuvamia ardhi. Haoni kwamba ule ni ukhawarij, ule ughasibu wanaona sawa, lakini hajui ya kwamba kabla ya hapo kulikuwa kuna mbinu zimepangwa za kufanya nini, za kuwamaliza mara moja viongozi wote wa nini, wa mukawama alislamia, kama jana tulivyoona walivyofanyiwa wale viongozi na wasomi wa nini, wa nyuklia na viongozi wa jeshi la Iran. Ndio mbinu ambazo kwamba zilikuwa zinapangwa kwa nini, kwa Palestina. Alhasil, mtu anasema wale ni makhawarij, wale wanashirikiana na mashia, wana haki ya kutandikwa. Subhanallah. Jamani, ndugu zetu wa Palestini mashia, tusemeni jamani, wa Palestini mashia ni ahlu sunna. Yani hatutaki kuzungumza ile amri ya Uislamu, tuzungumze na mantiki ile ile nini ya kimadhehebu na kinini na kikanda na kimakundi na kimikao. Wa Falastini ni mashia, ni ahlu sunna wal jamaa, 99% ni ahlu sunna wal jamaa. Sisi hatujiulizi ilikuwaje hawa ahlu sunna wakawa wanashirikiana na nini, na mashia. Sisi tulikuwa wapi ndugu zetu walipokuwa wakitaka msaada mpaka wakapata msaada kwa nini? Kwa mashia. Yani tuachilie mbali kwamba Shia ni ndugu zetu ni Waislamu. Kwa mantiki hiyo hiyo tufanye Shia tuwahukumu hukumu hiyo hiyo ambayo kwamba mnafanya nini, mnawapa. Hivi unajua historia vizuri? Unajua aliomuongoza njia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu wakati wa hijra mpaka wakaenda pangoni mpaka kadha. Unajua kwamba alikuwa ni kafiri? Abdullah bin Urayqit ndio mtaalamu wa njia ambayo kwamba alikodiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aongoze vichochoro, njia za chochoro za kuwapeleka wapi? Za kuwapeleka Madina. Unajua kwamba alikuwa hakuwa Muislamu. Soma katika vitabu vyote vya sera, Abdullah bin Urayqit kama angalia aliongoza, hakuwa Muislamu, alikuwa ni kafiri. Mtume alimkodisha akafanya nini? Akamuongoza njia. Hii ni unajua hijra ya Mtume yote ilikuwa ni mafunzo, ni falsafa. Kwa nini Mtume hakuhama kwa dhahiri kama alivyohama Sayyidina Umar? Sayyidina Umar alikuwa ni shujaa kuliko Mtume? Hapana, Mtume ashja'u nas, lakini alihama kwa siri kwa sababu ya kutupa sisi taalimu ya kwamba mambo yanapokuwa ni magumu usiendelee kufanya nini? Kutunisha kifua. Tukavirisane, Muislamu ni mtu ambaye kwamba anaenda kila kitu anakifanya kwa intelijensia ya hali ya juu sana. Kwa hivyo kila kitu ilikuwa ni taalimu. Anamkodisha Abdullah bin Urayqit ni kwamba hata katika maisha yenu mnaweza kushirikiana hata na asiyekuwa Muislamu kwa ajili ya maslahi ya kisiasa na kwa ajili ya maslahi ya kiamani na mfano wake. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mambo kama haya inafikia mpaka watu tena si mambo ya zungumzo siri, watu waweka hutuba kabisa. Tuko vizuri sana. Mkishangaa haya ni ushangae kwamba sisi tunaishi na watu madhehebu mbalimbali hapa miaka 100 na chupo hapa Tanzania. Shia tunaishi nao, Ibadhi tunaishi nao. Anatokea mtu anaweka hutuba hasa kwamba haifai kushirikiana na nini? Na Ibadhi. Kwa sababu hawa Ibadhi ni Khawarij hawa. Kwa mantiki zao taban, Ibadhi ndugu zetu Muslimuni. Hivi unajua sultana, utawala wa Zanzibar mpaka kuanguka 64 kwamba walikuwa masultani ni maibadhi. Hivi unajua Al-Habib Umar bin Smith kashaikuwa kadhi mkuu wakati wa usultani wa maibadhi. Hivi unajua babake Al-Habib Umar bin Smith, Al-Habib Ahmad bin Smith, Al-Habib Umar bin Smith, nani Al-Habib Umar bin Smith? Walipoenda kuifungua Tamta, Sheikh Muhammad Ayub alisema Tamta hairogeki hii kwa sababu ilikuja kufunguliwa na nani? Na Al-Habib Umar bin Smith. Hakuna anayeweza kuiroga Tamta kwa sababu ilifunguliwa na nani? Na Al-Habib Umar bin Smith. Mtawala wa Komoro wakati huo hakuwa Muislamu. Alipomwangalia tu Al-Habib Umar bin Smith, hakuwa mwanasiasa wala hakuwa lolote.
Akasema huyu mtu si mtu wa kawaida, picha yake lazima yuko katika noti ya juu kabisa ya Komoro. Mpaka sasa hivi noti ya 10,000 ya Komoro picha yake ni Al-Habib Omar bin Sumait. Hakuwahi kuwa mwanasiasa hata mjumbe wa nyumba kumi. Al-Habib Omar bin Sumait. Masultani maibadhi walimtambua, Al-Habib Ahmad bin Sumait walimtambua kama ukadhi mkuu. Alafu anakuja sasa hivi kijicho ambacho kwamba hakifahamiki kichwa wala miguu, hivi kushirikiana na ibada, hivi kushirikiana. Shu mantiki gani hizi? Yaani katika wakati huu ambao kwamba tuko nao ndio wakati ambao kwamba yatakikana tuache madhhabia, yatakikana tuache makundi, yatakikana tuache mikao, tufanye nini? Tuungane, tushirikiane. Hivi mathalan hizi kampeni zinaendeshwa hapa, jamaa tuchangie misikiti kadha. Kuna watu wanatoka nje, unaweza kukuta wasema msiwachangie wale, wale ni mahizbi, wale ni kadha, wale hivyo kabisa tu. Nasema tu, lakini inawezekana wako kabisa. Kwa sababu sasa unajiuliza mantiki gani hii? Unajua, kwa mfano ndugu zetu pia nao wana makundi, lakini inapokuja ni jambo la wahusu wao, utaona makundi wote unawacha wanafanya nini? Wanaungana. Sasa hivi tuko katika wakati mgumu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la yati alaikum zamanu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum, hazitowajieni nyinyi zama isipokuwa zile zama zitakazokuja baada yake zitakuwa ni ngumu sana mpaka mtakapokutana na Mola wenu. Angalia sasa hivi ulimwengu wa Kiislamu, angalia hapo Mashariki ya Kati. Ushaona? Syria washaiangusha, Lebanoni washafanya nini? Washaiangusha, Yemen washaiangusha, Iraki washaiangusha. Kidogo iliyokuwa imebaki pale Mashariki ya Kati nini? Ni Irani, nayo ndio hiyo ishaanza kushambuliwa jana nini? Usiku, na hatujui matokeo itakuwa ni vipi. Tuko vizuri sana. Wataalamu wanne wa nyuklia ambao kwamba katika dola za Kiislamu zote, katika nchi zinazomilikiwa za Kiislamu, hakuna hata nchi moja ambayo kwamba inamiliki mmoja tu katika wale waliouliwa jana. Umeona? Hawa watetea mashehe. Tunazungumza uhalisia ulivyo Kiislamu jamaa. Sisi tunazungumzia masala nini? Masala ya umma, masala ya umma. Sisi tunazungumza hapa umbrella ya umma, ummatul islamia. Hatuzungumzii madhhabia. Ni kitu kidogo sana hicho. Madhehebu kila mmoja atabaki nayo. Wewe mshafi kuwa na ushafi wako, wewe muhambali kuwa na uhambali wako, wewe muwahabi kuwa na, lakini inapokuja swala la nini? Ni swala la umma, al-ummatul islamiyya. Unakuta wataalamu kama wale wanauawa, unakuta Muislamu anafanya nini? Anafurahia. Hivi unajua kwamba wakimalizwa wale pigo si Waisraeli wanasema kwamba wana ndoto yao kwamba wanasema nini? Taifa la Mungu ambalo kwamba halina nini? Halina mipaka, si ndio hivyo? Wanasema taifa teule la Mungu ambalo kwamba halina nini? Halina mipaka. Kwa hivyo wewe unafurahi hapo, hujui kwamba wale tamaa zao ni kuwatawanya wote, kuwamaliza wote. Ikhwani fillah, sikuwa na azma ya kuzungumza sana, lakini kwa sababu nipo katika msikiti wa harakati, na juzi tuliona mambo ambayo kwamba yalifanyika hapa katika baraza la nini? Baraza la Idi. Kwa hivyo lazima tuna balagha ni kuchunga muktadha alhal. Kila pahali pana nini? Pana mazungumzo yake. Tukiwa zawiani tutazungumza masala ya nini? Ya kizawia. Tukiwa katika misikiti ya harakati tutazungumza masala ya nini? Masala ya harakati. Inapokuja ni kadhia ya umma, lazima sote tuungane na tuvue nini? Tuvue ule umadhehebu wetu. Angalia al-Imam al-Bukhari, sisi katika madhhabu yetu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, asahu kitabi baada kitabillah ni nini? Ni Sahih al-Bukhari. Hivi unajua Bukhari kwamba wako ruwati, ukisikia rawi ambao kwamba Bukhari amepokea kwake, maana yake amesoma kwake. Wako katika ruwati wa Bukhari ni Mashia, wapo katika ruwati wa Bukhari ni Maibadhi, wapo katika ruwati wa Bukhari ni Makhawarij, wapo katika ruwati wa Bukhari ni Murji'a. Na tunajua ulama al-hadith wanasema man rawa anhu al-Bukhari faqad jawaza al-qantara, mtu ambaye kwamba rawi ambaye kwamba Bukhari amepokea kwake, huyo kashapetuka daraja, hajadiliwi. Soma katika Nuzhatun Nadhari tuone mabahithi yale ambayo kwamba ameweka Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Mufadhala baina ruwati as-Sahih Bukhari na ruwati wa Sahih Muslim. Kama hujui sasa, kama hili ulikuwa hulijui, hii ni challenge nawapa, nendeni mkafungue. Je, watu wa Bukhari wote walikuwa ni Ahlus Sunnah wal Jamaa? Kuna vitabu rasmi ambavyo kwamba vimeandikwa mujarrad, yani wameandika kuelezea background na historia za watu wa Bukhari tu. Kaangalie madhehebu yao yalikuwa ni madhehebu gani, mtakuta hawa watu wanne Bukhari alifanya nini? Alipokea kwao.
Bukhari ingekuwa ana mantiki chongo, mantiki ambazo kwamba hazina vichwa wala miguu kama hizi, hii Bukhari ingetufikia leo na madini yaliyoko pale. Bukhari ingekuwa ana falsafa hizo za kiukanda na kiumadhehebu na kiumakundi na kimkao, haya yote tungeyapata? Hatukuyapata. Lakini Bukhari ilipokuwa ni masala ya kielimu, aliweka masala ya madhhabia yote, ndio hii leo Bukhari tukafanya nini? Tukaipata. Alimamu Shafi alisoma katika walimu wake, ni mwalimu wake mmoja anaitwa Ibrahimu bin Abi Yahya, kana shiiyan rafidhiyan, alikuwa ni Shia, tena ile Shia lilopinduka mipaka, wala rawafidha kabisa wale. Lakini Alimamu Shafi alikuwa akipokea riwaya kutoka kwake akisema hadathani man la attahim, amenihadithia mtu ambaye kwamba siwezi kumtuhumu hata chembe. Tuwasomeni maimamu wetu waliishi vipi pamoja na madhehebu zao tofauti, na wakaweza kutufikishia ile gurudumu la dini hivi leo ambalo kwamba limefanya nini, limetufikia. Lakini hivi leo ukionekana katika msikiti wa kiibadhi ushakuwa ibadhi khabithi kadha. Ukionekana leo labda uko katika harakati fulani, labda madhehebu fulani, wewe ushakuwa fulani. Jamaa, wacha niseme tu mambo mengine kwa sababu yako wazi. Kishki alienda kumtembelea nani? Mufti al-Khalil Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahu Allah ta'ala, huyu Kishki wetu wa Dar es Salaam. Baada ya kumtembelea kule Khalili, si unajua Khalili anasema al-Qur'ani ni makhluqi, Khalili anasema Allah subhanahu wa ta'ala haonekani, Khalili anasema murtakibul kabira anadumu katika nini? Katika moto, kama ila dhalika. Yani kiufupi tu ni ibadhiyu na ndio imamu wa ibadhiya. Kishki akakaa naye, akazungumza naye, akakaribishwa biriani akala na nini, ushaona? Tena na ile ilirushwa kabisa klipu, ameketishwa pale katika meza ya Khalili, biriani la maana kabisa. Hakuna tena masala ya kwamba chakula cha watu wa bid'a nini ni haramu. Akapiga biriani vizuri, na alipokuja akaeleza vizuri, akawasifia nini maibadhi. Tayari kashatolewa katika nini? Kashatolewa katika sunna. Kashatolewa katika nini? Sunna. Usiseme sunna tu, ni sunna. Kashatolewa tayari katika sunna, na kongamano la wana sunna liloandaliwa katika mji wa Mwanza, kashatolewa, kaambiwa asije huyu, kashakuwa nani? Kashakuwa mbele. Angalia mantiki gani hizi. Alafu azungumza hivyo ni mtu mzima kabisa ambaye kwamba ana mvi, ambaye kwamba watu wanategemea awape nini? Awape mwongozo. Hivi huyu jamaa hata kitongoji umpe mjumbe wa nyumba kumi anaweza kuongoza mtu mwenye mantiki kama hii? Yaani Kishki kwenda kushirikiana ndugu zake Waislamu wa ibadhi tayari kashatolewa katika sunna, na sasa hivi hafai kushiriki katika mikao ya nini? Ya sunna. Ikhwani fillah, ya kusemwa ni mingi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba mantiki kama hizi tuziondoshe. Kwa sababu ukisema kila mtu akishirikiana fulani kashakuwa na madhehebu fulani, jamani, mbona sisi tunashirikiana na Wakristo? Unaweza kukuta Wakristo, Mayahudi, hatujakatazwa. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hii ndio Qur'ani. Mayahudi na Manasara hatujakatazwa. Je, watu wa madhehebu nyingine? Ikhwani fillah, kuneno ni mingi, lakini mambo yanaumiza sana, na mtanisamehe kwa kurefusha. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum. Ma'dhiratan ya jamaa.
Fika.